Project engineer, nataka maelezo ya kwa nini mkandarasi hajamobilize mpaka sasa hivi na wakati mkataba usainiwa 2021. Huyu mwingine lot 1 amemobilize mara mbili ya requirement. Huyu wa lot 2 hajafikia idadi ya mitambo ambayo inatakiwa iwe site. Wewe ndo project engineer, wewe tumekulipa umsimamie mkandarasi. We are paying you as a consultant to supervise the contractor. Between you and the project engineer, I want to understand why you are massaging the contractor. The contractor is not mobilized 100%.
Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tunamkumbusha jukumu lake hilo la kimkataba kila wakati tunapofanya site management meeting, na baada ya kuona kwamba baada ya muda wote huo atimizi wajibu wake kwenye takwa la kimkataba ni kumpa notice to correct. Sisi notice yetu iko pale pale, na kwa adhabu ya hiyo notice ni kwamba hatutampa muda wa nyongeza. Ni lazima amalize kwa muda ambao mkataba umekubaliwa na serikali, na hatapata nyongeza yoyote au fidia yoyote kwa sababu ni uzembe wake.
Ndugu wanahabari, huyu ninamtrack, yani akifeli hapa hapati kazi mahali pengine. Lazima kufuatilia hawa. Anapokuwa anazorota sehemu moja, tusimpe sehemu nyingine. Sasa na huyu anaingia kwenye hiyo category. Aje bosi wake aje tukae na nipate hiyo work program ya kutuhakikishia kwamba mwezi Machi Watanzania wanaanza kutumia hii barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wa Dodoma, na sisi hatutakuwa kikwazo cha maelekezo ya Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kilomita 112.3 ambazo alielekeza serikali ya awamu ya sita tuzifanye katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais, wana Dodoma pamoja na Watanzania kwamba miradi hii yote miwili ya kilomita 112.3 ambayo ni pete, barabara mzunguko wa pete wa mji wa Dodoma, ili kuifanya Dodoma ijikite katika ufanisi wa kuhudumia Watanzania, maana ndio makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Rais kwa dira yake aliona kilomita hizi 112.3 zikizunguka mji tutaondokana na tatizo la foleni na malori kupita katikati ya mji. Lakini kwa njia ya kwenda Arusha kuanzia mjini mpaka njia ya kwenda Msalato, lakini tuna malengo ya kwenda mpaka hii ring road inakovuka barabara na yenyewe inapigwa hayo lenzi za kutosha. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mkoa wa Dodoma utafunguka na msongamano utakuwa ni historia. Lakini vile vile pale maungio ya Ihumwa Dry Port ambako tulisimama pale, tumeona hatuwezi kuweka roundabout na wakati barabara zote zinakutania pale, tukaondoa foleni maeneo mengine, alafu foleni ikaenda kuwa changamoto pale. Kwa hiyo pale tuna design ili tupige maflyover pale. Anaenda mjini, hamna kusimama, hamna vya mataa. Anaenda njia ya kwenda Iringa kupitia Matumbulu, anaenda hivyo. Kwa hiyo tunajivunia na tunatamba na uongozi wa Mheshimiwa jemedali wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafanya mambo makubwa. Kule Mwanza tunaenda kukamilisha daraja la Kigongo Busisi, lakini kukamilika kwake pia kutaruhusu mabilioni ambayo yalikuwa yanaenda kwenye ujenzi wa daraja ile yaende kwenye maeneo mengine nchini kukamilisha barabara ambazo ziko katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kuendelea kujivunia na kuwa na rais shupavu mwenye maono, mchapakazi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya Dodoma ni kwa sababu tunazungumza kwa sababu tuko Dodoma, lakini ukienda kila mkoa kuna mipango mingi ya maendeleo na kwenye upande wa barabara tumejipanga ipasavyo. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais na tumwahidi hawa wakandarasi hawa hawezi kutushinda kuwasimamia. Akiwa mzembe tunakata funua, fukuza kazi, leta mwingine, lakini lazima kieleweke ndani ya muda ambao tumeelekezwa kukamilisha barabara hizi, tutazikamilisha ndani ya muda. Kwa hiyo Naibu Katibu Mkuu, kama tulivyokubaliana, wizara iweke utaratibu wa kila wiki kuzungukia kuona utekelezaji. Ma project engineer wapo, lakini wasimamiwe zaidi.
Masaa 24 tuyaelekeze kwenye hizi barabara ili zikamilike, Watanzania waanze kuzitumia, tuende kwenye maeneo mengine na kusukuma hivyo hivyo mpaka tujenge nchi mpaka kieleweke.